Hiyo ni bahati kubwa sana. Umekota fulu chini ya mtopetope.
Nimekupiga na nitaendelea kukupiga. Chezea rangi zote zingine zinachafua MASTURA, nitakuchafua.
Mwana amenipenda na mimi nimempenda. Tumependana mfalme.
Nimekuoneni muda mrefu sana toka mkiwa mnaenda kisimani. Na uendaji wenu wa kisimani mlikuwa mnanisema mimi tu. Mimi na maono bwana.
Angalia sana, maana utakuja kufa.
Nimeamua kubadilisha mchongo wa kitanda ninacholalia.
Hiyo ni ndoto. Tena ni ndoto mchana kweupe.
Mwenyewe napenda kweli Zinga.
Nimesema hivi, nataka kujua mwanangu Zange lini atarudi.
Uliumiza moyo wangu pale ulipomteka mwanangu Zinga, tena bila sababu yoyote. Ondoka bwana.
Siamini mpaka sasa. Naona kama ameenda kijiji jirani tu kwa matembezi ya kawaida.
Umefanya mengi mabaya kwenye kisiwa hiki cha Mzege wa Mzegeni. Sasa hayo ndo malipo yako.
Masto MASTURA mwanangu, siamini kabisa kama leo hii upo mbele ya macho yangu. Karibu sana Masto MASTURA.
Asante sana. Hata mimi pia nimefurahi leo hii nipo katika ardhi yetu ya Mzege wa Mzegeni. Nilikikumbuka sana kisiwa changu. Ila baba, toka nimefika na siku ya tatu sasa. Huyu mtukufu mwana ni nani katika hii nyumba?
Masto MASTURA mwanangu, mwana ni mdogo wako, amezaliwa katika misitu ya Iduma, ila pale alipozaliwa tu mama yake alipoteza maisha hapo hapo.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia ulioa mwanamke mwingine pale tu mama alipotoroka katika ardhi ya Mzege wa Mzegeni?
Aswa, nilioa mwanamke mwingine mwanangu, na nilichaguliwa na mizimu ya Mzege wa Mzegeni.
Sawa. Heshima yako mtukufu mwana.
Nimepokea. Heshima yako ewe Masto wa MASTURA.
Nimepokea.
Nimefurahi sana mwanangu. Masto MASTURA, kijiji hiki cha Mzege wa Mzegeni kimeungana na vijiji vingi sana. Kwa hiyo si ningependa utembee peke yako. Nahitaji uchague mlinzi ambao unampenda.
Asante sana baba. Sihitaji mlinzi, nahitaji kijakazi. Na kijakazi mwenyewe nilimwona toka siku tu ya kwanza niliyofika. Nilimpenda sana. Si mwingine, ni yule pale. Au unasemaje mtukufu mwana?
Hata mimi nilimuona kabla yako wewe.
Anaitwa nani?
Anaitwa Siata.
Siata.
Heshima yako wewe mfalme ulitukuka. Heshima yako wewe mfalme.
Nimepokea.
Heshima yako wewe mtukufu mwana.
Nimepokea.
Itukuze Mzege wa Mzegeni.
Ishi milele Mzege wa Mzegeni.
Itukuze Mzege wa Mzegeni.
Ishi milele Mzege wa Mzegeni.
Asante sana MASTURA kwa kunichagua kuwa kijakazi wako, na kuahidi nitakuwa kijakazi bora kuliko vijakazi wote.
Itukuze Mzege wa Mzegeni.
Ishi milele Mzege wa Mzegeni.
Itukuze Mzege wa Mzegeni.
Ishi milele Mzege wa Mzegeni.
Itukuze Mzege wa Mzegeni.
Ishi milele Mzege wa Mzegeni.
Najua wengi sana kati yenu hawanifahamu. Mimi ni Masto wa MASTURA, ni mtoto wa kifalme. Nilikuwa mbali sana na kisiwa hiki cha Mzege wa Mzegeni, ila leo hii nimerudi katika himaya yangu ya Mzege wa Mzegeni.
Sihata, karibu sana kijakazi wangu. Na kuanzia leo natangaza rasmi, Sihata ndiye kijakazi wangu.
Hivi jamani, jana mliona kama nilivyoona mimi ama wenzangu mliona tofauti?
Umeona nini Zinga? Na ni wapi hapo? Au katika makutano ya Mzega Mzegeni?
Aswa ndo hapo hapo. Nilimuona mwana mzimuni akimwangalia Kiroba kwa macho matamanio. Au wenzangu mjaliona hilo? Kumbe hata wewe umeliona hilo. Nilijua peke yangu, kwa mtazamo wangu mwana kampenda Kiroba.
Sikilizeni nyinyi. Acheni kunifisha kilemba cha ukoka. Maana kunipenda mwana wa mzimuni, hiyo ni ndoto. Tena ni ndoto mchana kweupe.
Jamani, jua inakaribia kuzama sasa. Kwani tunahitajika kwa mfalme.
Sawa.
Hivi Zaduna, unamuelewa kweli Mastula?
Ehe. Kwa nini?
Mimi kwa upande wangu simuelewi, namuona kama vile mtu mbaya.
Hilo swala kulizungumzia hapa. Tuondoke nyumbani tukalizungumzie vizuri.
Sawa Zaduna.
Sawa. Zaduna, mbele yetu ya Mastula. Heshima yako Master wa Mastula.
Nimeipokea.
Heshima yako Master Mastula.
Nimeipokea. Zaduna, nimekuona toka mkiwa mnaenda kisimani. Na uendaji wenu wa kisimani mlikuwa mnanisema mimi tu. Mimi na maono bwana.
Unajisi tu Mastula. Watu kukusema. Mimi nikiwa na langu nitakufuata kukueleza na si kukuteta.
Una maneno ya kishujaa sana Zaduna. Hongera sana kwa hilo.
Mastula, naomba tuende.
Nenda Masimu.
Master Mastula, maeneo yote niliyokupitisha ndio katika mipaka ya Mzega Mzegeni, ila bado hujakufikisha katika mpaka mkuu.
Asanteni sana walinzi wangu. Nataka munisikilize kitu kimoja. Sio kama nimekutakeni nyinyi walinzi kuwa ninaogopa, hapana. Ila nimekuhitajini nyinyi kwa ajili ya mnisaidie kazi yangu. Na kazi yenyewe tuungane tuwe wamoja. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Siri yenu, siri yangu, siri ya kijakazi zibaki kuwa siri kwa pamoja. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Na hapa tulipo sasa ndiyo makutano yetu ya kila siku. Sawa?
Ndio.
Nendeni. Niacheni na kijakazi wangu.
Ziage.
Abe.
Potea. Kati ya Kiroba na Zinga, ni nani aliyekuwa ndani ya moyo wangu?
Ni Zinga mtukufu wangu.
Hapana, ni Kiroba.
Kiroba huyo na Zinga wanakuja.
Heshima yako mtukufu mwana.
Nimepokea.
Itukuzwe Mzega wa Mzegeni.
Iishi milele Mzega wa Mzegeni.
Kiroba.
Ndiyo mtukufu mwana.
Naomba tuongee.
Sawa.
Bibi, mara nyingi sana nakuja kwako kuja kupata ushauri. Bibi, najua mimi sasa ni msichana Ila nimeshaanza kuingia kwenye masuala ya kimapenzi. Je, ni vibaya?
Sio vibaya mjukuu wangu, kwa umri wako ni sawa mwana mwenzio.
Sawa bibi. Ziari vijakazi wangu. Mpe zawadi yake bibi. Sawa bibi, sisi tunaenda.
Karibuni tena.
Itukuzwe Mzega Mzegeni.
Ishi milele Mzega Mzegeni.
Heshima yako ewe mfalme wa ardhi ya Mzega Mzegeni. Karibu sana mfalme wa ardhi hii ya Mzega Mzegeni. Karibu sana katika kioto cha mtabiri Gele wa Gelegele.
Mtabiri wangu Gele wa Gelegele, nimekuja hapa nataka kujua mwanangu Zange lini atarudi.
Samahani sana mfalme wa ardhi hii ya Mzega Mzegeni. Mtabiri sio siku yake ya kutabiri.
Nimesema hivi, nataka kujua mwanangu Zange lini atarudi.
Samahani sana ewe mfalme wa ardhi hii ya Mzega Mzegeni. Mtabiri sio siku yake ya kutabiri.